A section of leaders in Nairobi, led by Central Business District Ward Representative Mwaniki Kwenya, have come out to defend suspended Super Metro Sacco, describing it as one of the best transport unions in the country. They have urged Kenyans not to use the incident witnessed in the past weeks to tarnish the reputation of the Sacco.
Kuna allegation kadhaa nimesikia zikiongewa na viongozi ya kwamba hizi magari ni chafu, ziko na shida fulani. Mimi mwenyewe nimekuja nimeingia magari karibu zote zenye zinaingia hapa. Kama kuna gari unaweza ona gari safi ni gari ya Super Metro. Na nimeongea mpaka na wananchi wenyewe, niwauliza shida yenyewe wako nazo, because that's my work ya oversight. Nikisikia anything nimeongewa, kazi yangu kama area MCA ni kuangalia wananchi ambao wanakuja town kama kuna shida wanapitia. So nimekuja nimeangalia hizo magari, nimeangalia kama kuna shida yoyote, usafi wa magari, mishipi kama iko, gari kama zina behave vizuri, nimekuja mpaka mahali wanafanyia kazi. So nimeona those are mere allegations. We need to respect every business that is in CBD. Ya kwamba tukiweza kupiga hawa watu tunamaliza biashara zao hapa town. What will happen? Hizi manyumba zitakuwa ziko empty, watu ambao hawatapata magari za kutembea nazo kwenda kwao nyumbani na kuja hapa kazini. I am going to protect every business by giving them a conducive atmosphere ya kufanya biashara.
President of the Boda Boda Association of Kenya, Kelvin Mbadi, has expressed his willingness to work with security officers to ensure that criminal gangs posing as Boda Boda riders and robbing